Wimbo namba 12.
Sifu Mungu kwa rehema, sifu Mungu kwa rehema, enyi viumbe popote, watu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho.
Mungu wetu, Baba yetu, tunakuja mbele zako jioni hii tena. Tunahitaji utufundishe, utujulishe maarifa ya wokovu kupitia neno lako takatifu. Mwisho wa ibada hii Baba, tunaomba uwe pamoja nasi na kutusamehe yale ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ndivyo tunavyoomba na kutumaini kupitia jina lako le Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Bwana ni mwema. Basi tuwe makini kwa ajili ya kusikiliza fungu kuu. Baada ya fungu tutasimama na wimbo wetu wa makambi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tusikilize somo la maandiko matakatifu natoka kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 9. Biblia inasema, Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana abariki maandiko yake matakatifu kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Basi tusimame na wimbo wetu.
Atafute kote kitambo atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini itang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini itang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndivyo vito ving'aavyo mali yake kuu. Kama nyota tajini itang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani.
Basi tuinamishe nyuso tupate ombi.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu unayeketi mahali pasiri juu mbinguni, wewe ni baba yetu, maana unajua mahitaji yetu. Wewe ni Mungu wetu, maana ndiye unayeruzuku maisha yetu. Jioni hii tunakuja mbele zako. Tawala mkutano huu, mbariki anayeenda kutulisha chakula chako cha kimbingu. Bariki mkutano huu, fungua fikra zetu na mawazo yetu, tukapokee kile ambacho umekikusudia jioni hii. Nimeomba nikiamini utatenda, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Amina.
Kwaya Bwawa, tafadhali karibu uwanjani.
Nilikuwa kipofu sasa naona, giza nene limetanda usoni, na dunia kwangu ni batili, namtazama Yesu. Kwangu ni kipimo, tena kipimo cha imani, japo dhoruba zivume kwangu, sitarudi nyuma kamwe, nasonga mbele. Nilikuwa kipofu sasa naona, giza nene limetanda usoni, na dunia kwangu ni batili, namtazama Yesu. Kwangu ni kipimo, tena kipimo cha imani, japo dhoruba zivume kwangu, sitarudi nyuma kamwe, nasonga mbele. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za dunia zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema, ananipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za dunia zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema, ananipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nimesongwa na shida za dunia, fedheha za dunia zimenilemea, hakuna wa kunipa tumaini, nitazame wapi? Kwangu ni kipimo, tena kipimo cha imani, japo dhoruba zivume kwangu, sitarudi nyuma kamwe, nasonga mbele. Nimesongwa na shida za dunia, fedheha za dunia zimenilemea, hakuna wa kunipa tumaini, nitazame wapi? Kwangu ni kipimo, tena kipimo cha imani, japo dhoruba zivume kwangu, sitarudi nyuma kamwe, nasonga mbele. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za dunia zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema, ananipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za dunia zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema, ananipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati. Nina rafiki mwema maishani, anayesimama nami kila wakati, shida za dunia zikinilemea, Yesu yuko nami, ananilinda vyema, ananipa mahitaji yangu. Yesu wangu anaweza, namwamini kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe waimbaji kwa uimbaji, jina la Bwana lipewe sifa. Jioni ya leo tafakari somo fupi ambalo kichwa kinasema watu wanakusemaje? Watu wanakusemaje?
Kitabu cha Marko 8, Marko 8 na ile fungu la 27. Akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akasema, watu huninena mimi kuwa ni nani? Yesu alikuwa anafanya research, anafanya utafiti, aone ya kwamba anazungumzwaje na watu. Anawaambia wanafunzi wake, anawauliza watu wananisemaje? Kila Mkristo katika imani yake na katika maisha yake lazima pia ufanye utafiti. Watu wanakusemaje? Jirani zako wanakusemaje? Kule kazini kwako wanakusemaje? Wazazi wako wanakusemaje? Lazima ufanye utafiti, maana utafiti huo ndio unaokufanya wewe ujulikane ya kuwa wewe ni nani na una sehemu gani katika jamii. Na bila kufanya utafiti mambo yako hayawezi yakaenda. Hata ukiwa mwimbaji, unapokuwa na waimbaji wenzio, fanya utafiti ya kwamba je, waimbaji wenzio wanakusemaje? Fanya utafiti. Hali kadhalika ukiwa kiongozi wa kanisa, fanya utafiti, watu wanakusemaje? Utafiti ni jambo la kina kwa kila Mkristo anayekwenda mbinguni. Unasimuliwaje katika vinywa vya watu? Miongoni mwa misiba iliyotikisa katika Agano Jipya na misiba ni msiba wa mwanamke aitwaye Dorcas Tabita. Huu msiba ulitikisa katika kipindi cha Agano Jipya na ni msiba pia uliotikisa dunia, maana huyu Dorcas, yani huyu Tabita ambaye Biblia inamweleza kama mwanamke mwenye sifa njema, msiba wake uliwaumiza sana watu ambao walikuwa wanahudumiwa naye. Kifo chake kilikuwa kimeacha pengo kubwa mno, jamii nzima ilihuzunika sana. Bila shaka maisha ya mwanamke huyu yalikidhi kusudi la kuishi kwake. Swali langu kwako ni hili: watu wanakusemaje hasa unapokuwa haupo? Na utafiti mzuri ni huu, watu wanakusemaje unapokuwa haupo? Wakikusema vizuri ndivyo ulivyo. Lakini wanadamu wa leo wana ule unafiki wa kukusema vizuri wakati upo. Ukishaondoka tu wanakusindikiza na macho yao kwenye kisogo chako, wanabadilisha yale walioyasema. Unatambulikanaje katika familia yako? Kanisa lako linakutambuaje? Kazini kwako na katika jamii yako? Unadhani kwa nini ni muhimu kujiuliza swali hili? Somo hili linajikita kujibu maswali haya na kuonesha umuhimu wake katika siku hizi za mwisho. Na nikwambie ya kwamba hata katika msiba wako watu watakusema, japo wewe hautakuwa unasikia chochote. Yupo jamaa alifariki nyumbani kule kwa sababu ya tabia zake ambazo hazikuwa njema. Jana alipokuwa amekwenda kuchimba kaburi, walichimba mpaka wakatumbukiza ngazi mbili. Wakichimba wanasema bado, yaani wao walitaka ikiwezekana wachimbe wakatoboe maji ili akizikwa apotee huko, maana waliona ya kwamba kama kaburi litakuwa fupi, huyu mtu anaweza tena kufufuka akaja kututesa. Wakati tunakwenda kuzika, kaburi lile lilikuwa kama kisima cha maji, na ilazimika kutumia kamba ndefu ili kumzika yule mtu, maana karibia watu walio wengi walikuwa wanamsema vibaya. Mtoto wake wa kwanza kijana akalia kwa sauti kuu. Mwanaume mmoja katokea akamwambia, nyamaza, natupiga kelele hapa. Watu wanakusemaje? Nikwambie ya kwamba maneno ya watu yanaumba.
Wakikusema vizuri, umesema vizuri, ndivyo ulivyo. Wakikusema vibaya, ni vibaya, ndivyo ulivyo. Lakini pia jaribu kufanya utafiti, watu wanakusemaje, na hususa pale wakati haupo. Matendo ya Mitume 9 fungu la 39. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Katika ulimwengu huu ambao unawasisitiza watu kujali mambo yao wenyewe bila kujihusisha na mambo ya wengine, inaleta maana gani kutaka kujua watu wanavyoniona na kunichukulia katika maisha yangu? Katika miji hii ambayo mtu anaweza kuuawa mbele ya watu na hakuna anayejali, kwa nini swali hili liendelee kuwa muhimu? Leo mauaji yanatokea kila mahali, na nikwambie ya kwamba leo watu wamevaa uso na sura ya simba, wanataka kufanya lolote lile, na Mungu kwambia na kuua nia. Wewe usifikiri ya kwamba kuna mzaha mzaha. Mimi nikwambie, ukikutana na mtu namna hiyo anakwambia unanitania, ngoja nikuue, usalama wako ambao nakupendekezea, lala mbele. Usijifanye ya kwamba sasa nimefanya nini, kimbia. Tena kama wewe ni mfupi, anza kuruka ili uongeze urefu wa mbio. Kama wewe ni mrefu, ongeza hatua, yaani ikiwezekana kisigino au vidole vikakutane na uso, kimbia. Maana leo mauaji ni hadharani, na kwa sababu mauaji ni hadharani, nikwambie ya kwamba wakati wowote unatembea unawindwa na kifo, na kwa kuwa wakati wowote unatembea unawindwa na kifo, na wakati fulani unaweza ukauawa, hata maiti yako isithaminiwe na wapita njia kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wanakusema wakati ukiwa hai. Watu husema kuwa mimi ni nani? Yesu aliuliza. Yesu alitaka kujua ni kiasi gani watu wanamfahamu baada ya kujitambulisha kwao katika huduma yake mbele yao. Anatathmini kuona anaeleweka na kama kusudi lake limefikiwa kama alivyotarajia. Majibu aliyoyapata hayakumshangaza. Wengine walimuita Eliya, wengine walimuita Yohana Mbatizaji, na wengine mmojawapo wa manabii. Yesu alikuwa anaonyesha vipengele vya sifa za Eliya, Yohana Mbatizaji na manabii wengine, na hilo liliwafanya wamchukulie hivyo. Na kwa nini walifanya wamchukulie hivyo? Kwa sababu Eliya alifanya mapenzi ya Mungu, Yohana Mbatizaji alifanya mapenzi ya Mungu, manabii walifanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawauliza wanafunzi, wakamweleza ya kwamba watu wanakusema kwa namna hiyo, na kwa sababu hawa waliofananishwa naye wakina Eliya, wakina Yohana Mbatizaji na wale manabii walikuwa na sifa njema, Yesu alijisikia furaha moyoni ya kwamba kumbe huduma zangu zinakubalika.
Amina.
Fanya utafiti katika maisha yako. Usikae hivi hivi katika Ukristo bila kufanya tathmini. Yesu alijua kuwa anawahitaji watu kwa sababu alikuwa amekuja kwa ajili yao. Alijua kuwa wao ndio wateja wa tabia yake, na hakupuuzia wazo lolote lililotoka kwao, liwe zuri au baya, aliwasikiliza. Maana kupuuzia kungemaanisha kujitenga nao. Na alikuwa na watu wasioeleweka, lakini bado aliheshimu mawazo yao. Ni bahati nzuri kiasi gani kwamba Yesu hakujulikana kwa majina mabaya ya utapeli. Yesu hakujulikana kwa majina mabaya ya ulaghai. Yesu hakujulikana kwa majina mabaya ya ushirikina, ufisadi na kadhalika. Huduma zake zilimtambulisha wazi. Wote waliomuona na kumsikia walikuwa wameona mienendo yake yote, na ushuhuda huo ukawapeleka kumfananisha Yesu na kazi zake. Haleluya! Ikiwa Yesu alithamini maisha, alithamini maoni ya wengine kumuhusu, ni muhimu kiasi gani Yetu pia kutathmini jambo hili. Tunaishi na watu wanaotufahamu sana, kwa sababu wanatuona kila siku, wanasikia majibu yetu na kauli zetu kila siku. Wakati mwingine wanaona tunavyowafanyia pale wanapotukosea au hata tunapowakosea sisi, wanaona na wanakumbuka. Mtume Petro miaka mingi baadaye aliandika ujumbe unaoendana sana na msisitizo wa Yesu katika Petro ya kwanza 2:12. Aliandikaje? Aliandika, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo wasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Haleluya! Muwe na mwenendo mzuri. Ni kweli kuwa haiwezekani katika jamii wote wakuseme vizuri, hiyo yenyewe haiwezekani. Lakini Biblia inasema kuwa hata hao wanaojaribu kukusingizia watakapoyaona maisha yako wataishiwa nguvu na kuamua kuungana na wewe kumtukuza Mungu. Haleluya! Na kwa nini lazima watu wakuseme vibaya? Kwa sababu midomo, nishawaambia toka awali, mdomo ni mali ya mtu. Huwezi ukaweka bandage kwenye mdomo wa mwenzio. Maana ukiweka bandage kwenye mdomo wa mwenzio unamwambia yeye asiongee, asiongee, kwani mdomo huo ni wa kwako, si wa kwake. Na kwa kuwa ni wa kwake, lazima aseme. Atakusema kwa mazuri, atakusema kwa mazuri, lakini mwisho wa yote anasema muwe na mwenendo mzuri kati yao. Halo, ijapo huwasingizia, huwasema mabaya, baadaye watamtukuza Mungu wa mbinguni. Mwisho wa yote, baada ya wao kutenda mema, watasema hakika hakika huyu ni mwana wa Mungu. Ushuhuda binafsi una nguvu isiyoweza kuzuilika. Watu wanaweza kufurahia mahubiri mazuri ya kithiolojia, lakini hubiri ambalo limejengwa katika badiliko la tabia ya mhubiri mwenyewe lina uwezo wa ajabu ya kuongoa roho. Hauhitaji kuvaa t-shirt zenye maandishi mazuri yanayotutambulisha. Hatuna haja ya kujiita majina mazuri mbele ya watu. Maadamu tunaishi nao, wanatufahamu kupita vile tunavyohusiana nao. Watu watasahau yale uliyoyafanya kwa ajili yako mwenyewe, lakini sio vile ulivyowafanya wajisikie. Mtenda anaweza kusahau, lakini sio mtendewa. Kuna haja una printi t-shirt umeandika nyuma, mimi ni Mkristo, hakuna sababu. Una printi t-shirt unaandika maandishi kwenye kifua chako, mimi ni Mkristo, hakuna sababu. Wataona wenyewe badiliko lako, na badiliko lako ndiyo printed ya maandishi, na hayo ndiyo maandishi ambayo hayafutiki. Maana maandishi ukiyachapisha mgongoni, ukiyachapisha kifuani, yatafutika. Unapokuwa unafua ile nguo yatafutika, lakini maandishi original ni yale yaliyoandikwa kwenye ubongo wa watu, kwenye tamthilia zao, wanapokuona ya kwamba hakika huyo amebadilika, na ndivyo ulivyo. Wewe hupaswi kupiga panda barabarani, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Haikusaidii. Kinachokusaidia ni jinsi wewe ulivyo ndani ya moyo wako. Usipuuze maneno unayoyasikia kukuhusu. Usipuuze maneno unayoyasikia kukuhusu, yafanyie kazi. Haleluya, yafanyie kazi. Hata kama maneno haya yanaweza yasiwe ya kweli, lakini bado unapaswa kujiuliza kwamba kwa nini yazungumze juu yako na sio juu ya watu wengine. Fanya tathmini, kagua mwenendo wako, kwa sababu huenda unayodhani ni sahihi kwako pengine sio sahihi. Hivyo usipuuze mambo unayoyasikia au mafuatilie. Huwezi kuishi kwa ajili yako mwenyewe kamwe. Huwezi kuishi kwa ajili yako mwenyewe. Hata nguo unavaa kwa ajili ya watu wengine. Na kwa nini unavaa nguo? Kwa sababu utakutana na watu, na ungekuwa unaishi kwenye kisiwa wewe mwenyewe, Unaishi peke yako, hakuna kuvaa nguo. Nguo za nini? Kwanza zina joto, kwanza zina bana, kwanza zinatuumiza. Ikifika mikutano ya makambi, kuingia gharama ya kutafuta nguo. Na wengine kwenye makambi, asipotokea na mtoko anakasirika, anamnunia mume wake, anamnunia mke wake. Na Sabato tutaona mitoko ya kweli hapa. Lakini hiyo hiyo mitoko unavaa kwa ajili ya watu. Ungekuwa mwenyewe hakuna haja, maana hata ukitembea uchi hakuna anayekuona, uko mwenyewe. Kwa yote hayo unayoyafanya ni kwa ajili ya nini? Ya watu. Na kwa ajili hiyo basi chunga maisha yako, kwa sababu ungekuwa peke yako usingekuwa na haja ya kuvaa. Unasoma kwa ajili ya kuwatumikia wengine, unafanya biashara kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Karibu kila kitu unachofanya ni kwa sababu kuna watu. Hakuna kitu ambacho utafanya kwa sababu hakuna watu. Na leo tunafundisha ujasiriamali ili watu wafanikiwe. Ili ujasiriamali wako ufanikiwe, unategemea watu. Huwezi ukasema wewe ni mjasiriamali halafu uko peke yako, halafu biashara zako unaziuza ndani ya Mungu nunua. Mungu hanunui, wanaonunua ni watu. Kila kitu tunachofanya tunafanya kwa ajili ya watu. Hata kupiga mswaki unapiga ili usitoe harufu mbaya mdomoni ukawakera watu wengine, maana wewe huwezi kuisikia harufu yako mwenyewe, huwezi kujitenga na watu. Wewe ni tegemezi unayekamilishwa na wengine. Sehemu unayohitajika kubadilika, basi badilika. Haleluya! Na ndiyo maana hata ukila chakula lazima upige mswaki, na usa kama umekula na mboga za majani, maana usipopiga mswaki mboga za majani zina king'ang'anizi. Utashangaa unaongea mbele ya watu, Chinese nayo inasema hujambo. Unashangaa watu wanacheka, watu wanatabasamu, unafikiri wamefurahia unavyoongea, kumbe kuna Chinese nakwambia hukunitoa. Ndiyo maana hata baada ya kula, kwa sababu ya watu, tunapiga mswaki. Haleluya! Na ukipiga mswaki tu haitoshi, mpaka uchukue na kioo ujiangalie. Yote hayo unahangaika kwa sababu ya watu. Kila kitu tunachofanya duniani tunakifanya kwa ajili ya watu, na kwa sababu tunakifanya kwa ajili ya watu, rasilimali ya dunia hii ni watu. Na Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ili nchi hii iendelee inahitaji mambo manne. Alianzia na watu, vinginevyo hivyo sivisemi, mnavijua ninyi wenyewe. Ili alianzia watu. Ili nchi iendelee inahitaji nini? Watu. Na ili makazi yawe mazuri yanahitaji nini? Watu. Wakina Pastor Marko wanaruka kwenye kibweta kwa sababu kuna nini? Ningekuwa viti peke yake ungeruka Pastor Marko hapa. Kila kitu tunachamaa kwa sababu yenu, msingekuwepo. Na ile ndio neno la Bwana, maana kwa sababu ya kuchangamka tena. Majirani wanasema wewe ni nani? Mke wako anakusemaje? Mume wako anasema wewe ni mke wa aina gani? Watoto wako wanapokutana na watoto wengine huwa wanasema kuwa wewe ni mzazi wa aina gani? Kadri unavyowatendea ndivyo nao wanavyokutambulisha, kwa kuwa imeandikwa kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna, katika Wagalatia 6:7. Wema hauozi, choke kutenda mema. Na kwa kuwa wema hauozi, usitoke mema, kusudia kwa neema ya Mungu kuwa simulizi njema katika vinywa vya watu kwa maisha haya unayoishi. Kwa sababu wema hauozi, nikupendekezee jioni hii, usichoke kutenda mema. Kusudia kwa neema ya Mungu kuwa simulizi njema katika vinywa vya watu kwa maisha haya unayoishi. Na Wagalatia 6:9 inasisitiza tena, tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Watu wanakusemaje? Nimalizie kwa kisa hiki. Siku moja tulikuwa tunasafiri, tunaelekea nyumbani kwetu huko kijijini kwenye msiba. Mvua ilikuwa imenyesha, kulikuwa na utelezi wa kutosha. Kaingia kwenye gari mimi na mke wangu, tukaanza safari. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Tukafika kwenye kijiji fulani, sababu mvua ilikuwa imenyesha, hata wasio wa Sabato walilazimika kuwa barabarani wakati wanasubiri mvua, ili mvua zikikatika waende mashambani. Wakati tumefika pale, mke wangu akanishauri ya kwamba sasa punguza mwendo, tushushe vioo tuwe tunasalimia watu. Tukashusha vioo tukawa tunasalimia, hamjambo. Kumbe watu wanapenda kusalimiwa kwenye gari. Hamjambo, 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 pasta Kamawe pale, hamjambo, hamjambo, hamjambo. Mwishoni mwa kijiji kulikuwa na mto, na kwa kuwa mvua ilikuwa imenyesha, kulikuwa na utelezi hatari. Tumefika hapa, tunatelemuka kwenye mto, kulikuta daraja. Utelezi haukuwa wa kawaida. Najaribu kukanyaga bureki ya gari, ndivyo gari linazidi kuserereka kwenda mbele. Nikijaribu kufanyeje, inashindikana. Mwisho wa yote gari lilitumbukia darajani kwenye maji chui. Watu walipiga kelele kule kijijini, kile kijiji na kifahamu pastor, wakiwa wanaangalia kule chini, wa mchungaji na gari yake haonekani. Watu wakalia, mchungaji amekufa. Wakatoka watu wanakimbia, maana watu wanapenda matukio. Wakaja kuona tulivyokufa. Wakati wana sisi gari yetu ile ambayo tumetumbukia imeenda kukwama kwenye manyasi fulani, imetulia hapo, huku maji yanaenda na huku maji yanaenda, alafu mimi na mke wangu tunaangaliana tu. Baadaye wale wanakijiji wakawa wamekwisha kufika. Walipokuwa wamefika wale wanakijiji, swali la kwanza, je, watu waliomo kwenye gari hili wako hai? Alipokuwa ametumbukia mtu mmoja kwenye maji, ametuchungulia kwenye vioo, akakuta tuko hai. Alipokuwa ameogelea, amerudi huku barabarani huku, akasema wale watu wako hai, kwa cha kufanya, leteni kamba tuvute gari. Wakati huo gari ikawa inatokea fuso, ina zana za kutosha, ina minyororo, ina kamba. Mwenyekiti wa kijiji akamwambia, huwezi kuvuka hapa mpaka umetoa hili gari. Sasa swali ni hili, wakati linavutwa gari, huku kuna maji na huku kuna maji, wakaulizana, je, wale watu wa Mungu waendelee kuwa mule? Wanajadiliana. Na kwa kweli hata mimi sikuwa tayari walivute tuko mule, maana washangaa nalita tuko mule, likatumbukia kwenye maji na hakuna anayependa kufa, anaona. Basi wakafanya utaratibu, akaogelea mtu mmoja, akija kufungua mlango akatoa, nikatoka, akasema panda kwenye mgongo wangu, nikapanda, akaogelea mpaka kwenye barabara juu. Na mwingine naye akaenda upande wa kule alikokaa mke wangu, na hivyo hivyo akapanda mpaka juu, akasema sasa nivuteni. Na mwingine akatoa wazo la kijinga, akasema dereva wa gari hii angeingia ili akawe ananyosha usukani. Huyu ni mjinga huyu, anitakii mema. Nikasema hiyo haipo, never happen. Basi baadaye ndipo kajitoa muhanga tingo wa lile fuso, akaogelea akaenda kukalia usukani, ili wakati linavutwa awe anafanya nini? Ananyosha. Gari likavutwa, gari likavutwa, likavutwa mpaka barabarani, gari halikuharibika. Tukaendelea na safari. Wakati tuko hapo, kumbe amepiga simu kule kijijini kwamba mchungaji ametumbukia kwenye maji amefariki. Wakati natoka hapo Kamawe Pastor Chengula, hatujafika Ilambila, Tulikutana na pikipiki zaidi ya 20 zimetoka kijijini kwetu, na ilikuwa ni siku ya Sabato, na pale nyumbani kwa mzee tayari umewekwa msiba, watu wanalia. Tunakutana nao vipi? Sisi tumepigiwa habari mbaya ya kwamba mmefariki. Sema ni kweli ajali yenyewe ilitokea, lakini Mungu ametuokoa. Hivi nyumbani kuna msiba. Na mtoto mwenyewe aliyekuwa amefariki alikuwa ni mtoto wa dada yangu. Kwa hiyo nilipoenda kwenye msiba pale, basi nikaona kweli kuna msiba, lakini marehemu mwenyewe wanamuona anaongea. Kwa hiyo baada ya hapo nikasema sasa hakuna msiba, twendeni tukasali. Tukaenda kumwabudu Mungu, na nikaenda kwa dada kwa msiba kule, nikawaambia wale waliokuwa wamekwenda kumwabudu kwenye msiba pale, nikasema mimi kwa kitendo ambacho Mungu amenifanyia siwezi kulia msiba, nikasali kwanza ndipo nije nilie msiba. Namshukuru Mungu, hata watu wa mataifa tuliongozana nao tukaenda kusali, na baada ya kusali nafika tu mzee wa kanisa ameniona, maana ndio nyumbani, akanipa kibweta, sijui nguvu za kuhubiri zilitoka wapi, nikaita wito wale tuliokuwa nao kwenye msiba, watu wanne wakajitoa kubatizwa. Watu wanakusemaje? Hivi nisingewasalimia wangeniokoa pale? Si badala ya kunani wangekuja kusukumia gari kwenye maji tena, alafu ndio lifanye nini? Niende na maji huko, sijui mungetukutia ziwa Tanganyika sijui. Lakini Mungu ni mwema. Mimi nikupe ushauri jioni hii ya leo, usichoke kutenda mema, maana watu wanakutegemea na wewe unategemea watu. Usifanye jambo lolote baya ukisema uko peke yako, watu wanakutegemea. Kusudia kwa neema ya Mungu kuwa simulizi njema katika vinywa vya watu. Kwa maisha haya unayoishi, hata baada ya kufa utakuwa unaishi, maana utakuwa umekufa katika tumaini la Bwana. Jioni ya leo angapo nasema Mungu nisaidie katika maisha haya nifanye tathmini, lakini tathmini yangu kubwa nikijua ya kwamba wananisema vizuri, wananisema vibaya, yote kwa yote, mimi cha muhimu nidumishe maisha ya imani, maisha ya ushindi, maisha ya Ukristo. Kama wapo watu wa namna jioni ya leo, wanaweza wakasimama tunapokwenda kuhitimisha. Wimbo namba 119. Yesu anasema,
Kesho tuna ubatizo.
Tuna ubatizo mkuu kesho, ubatizo wa makambi. Na tumekuwa tukiita wito, watu wamekuwa wakipita hapa. Katika hotuba ya kesho mchana tutakuwa na wito wa mwisho.
Kama ulikuwa hujapita mbele na nia yako ni kubatizwa, kesho ndiyo mwisho tunakwenda kubatiza. Na ubatizo wa kesho utakuwa ni ubatizo wa kihistoria, maana ule ubatizo wa kesho nategemea utaruka Hope Channel. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unasita, kajiulize, kajitathmini usiku wa leo. Tuna mwito wa mwisho kesho kwa ajili ya ubatizo. Kwa ajili hiyo tutaombea pia shida ambazo tumekuwa tukiziombea, maana Mungu wetu amekuja pia katika mikutano hii kwa ajili pia ya kujibu shida zetu, shida zetu ambazo tumeziandika. Wote ambao mmeandika, nina imani, sina mashaka, wote mtajibiwa. Kwa tutakuwa na maombi mawili jioni ya leo. Tutaombea wale wanaokwenda kubatizwa kesho, tutaombea na boksi shida zote ambazo watumishi wa Mungu wameziandika, Bwana aweze kuzijibu sasa mapenzi yake. Mchungaji Marco Peter, rafiki yangu, na kualika upite mbele kwa ajili ya ombi hili la jioni ya leo, kiliweka kusanyiko hili mikononi mwa Muumba wetu.
Fumba macho tuombe. Mtakatifu, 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 Baba milele, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako la jioni ya leo. Tunashukuru kwa sababu umetukumbusha tufanye tathmini ya maisha yetu ya kiroho, watu wanatusemaje katika maisha yetu ya kila siku. Asante kwa sababu tumeelewa mahali ambapo huenda tunazungumzwa vibaya, mahali ambapo hatujakuwakilisha ipasavyo, tusamehe kila mmoja wetu. Jioni ya leo tunaomba kwa ajili ya kutano zuri la wana na binti zako. Wapo watu wako ambao wanatamani kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Kwa vile ambavyo wamekuwa wakikata shauri kupita mbele kila siku, na kesho ni siku ya hitimisho, endelea kutoa wito ndani ya mioyo yao. Wengine ambao walikuwa bado hawajatoa maisha yao, nao wakakate shauri kubatizwa. Lakini wapo watu wako ambao tumeshabatizwa muda mrefu, tunahitaji Roho wako mwema aendelee kutusaidia, tusaidie kushinda dhambi. Kila mafundisho yanapotolewa mtumishi wako, tukapate kubadilika hatua kwa hatua kwa ajili ya kufaa kwa ajili ya wokovu wetu. Jioni ya leo tunaombea kutano zuri la wana na binti zako. Tunapokuwa tukiendelea na mikutano hii ya makambi, tunahitaji matengenezo ya pekee. Dhambi ambazo zimekuwa rafiki, tusaidie kuzishinda katika kambi hili, na katika maisha yetu yaliyosalia yakakuwakilisha Yesu Kristo wewe. Tunaombea pia wahudumu wanaoendelea kusimama, mbariki mtumishi wako, bariki kwaya zilizosimama na wengine wote ambao tunahusika kwa namna moja ama nyingine. Mungu wetu usitupite kamwe, bali tusaidie kutushika mkono tukahesabike nasi tumeshinda dhambi. Jioni ya leo tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana awabariki sana. Watu wa Tunduma wamewasalimia, walinituma sijajipendekeza.